Yeah. Oh. All I have is Jesus in my life, yeah. All I have is Jesus in my life.
Na mabwana, na kwa heshima na taadhima kabisa nawaleta kwenu sasa Bwana Geofrey Butoto, bwana harusi wetu wa leo. Nisikie makofi na vigelegele. Are you ready?
Apewe, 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 sifa kuu Mungu apewe, apewe. Sifa na utukufu vyote ni kwa Mungu, eh, eh. Sifa na utukufu vyote ni kwa Mungu, eh, eh. Sifa na utukufu vyote ni kwa Mungu, eh, eh. Sifa na utukufu vyote ni kwa Mungu, eh, eh. Utukufu, utukufu ninakupa, utukufu ninakupa, utukufu ninakupa wewe. Sifa na heshima nakupa wewe, ewe Mwenyezi, Mwenyezi unaweza. Utukufu, utukufu ninakupa, utukufu ninakupa, utukufu ninakupa wewe. Sifa na heshima nakupa wewe, ewe Mwenyezi, Mwenyezi unaweza.
Oh, wewe ni Mungu, huchelewi wala hawai, unafanya mambo kwa wakati na kuamini. Yale machungu hayakuja kunitoa uhai, yalikuja kunipa imani ya kukuamini. Nitakushukuru kama nikipata leo, nitakushukuru kama nikikosa kesho. Mimi ninachojua we una upendeleo, oh, oh. Na fahamu zako zimenizidi upeo. Leo zamu yangu umenikumbuka na mimi, mbona siamini, nitakulipa nini? Leo zamu yangu umenikumbuka na mimi, mbona siamini, nitakulipa nini? Asante Baba, asante Baba, asante Baba, ninakushukuru Baba. Asante Baba, asante Baba, asante Baba, ninakushukuru Baba. Baba, ninachojua wakati wako ni sahihi, hivyo nitasubiria wakati wangu, eh. Wala sitolialia kwa ndugu na majirani, ila ninachojua unaniona. Nitakushukuru kama nikipata leo, nitakushukuru kama nikikosa kesho. Mimi ninachojua we una upendeleo, oh, oh. Na fahamu zako zimenizidi upeo. Leo zamu yangu.
Yesu wangu umenipendelea, umenipendelea, umenipendelea. Sikustahili hivi vyote, sijalipia chochote, ila Yesu wangu umenipendelea. Kwa gharama kubwa Bwana umenipendelea. Sikustahili hivi vyote, sijalipia chochote, ila Yesu wangu
Hii safari haikuwa safari ndogo wala fupi. Kuona mtu kijana amezunguka we au binti kazunguka we na wanaomsupport wote mpaka akaamua kwamba sasa anatua kwenye mti huu, ni kazi moja ngumu. Kwamba Bwana, miti yote yote ni miti sawa, sasa mimi naamua kukaa kwenye mti huu. Ni sifa na utukufu kwa Mungu aliye juu. Kwa hiyo safari hii ukiona leo imefika, tunasubiri masaa tu kuwaunganisha wawe mwili mmoja. Hilo tu na lenyewe inabidi tumwambie Bwana Yesu asante. Atakayekufundisha ni hekima itokayo juu. Mungu atakupa mnayefanana naye. Ukipatika ukapata ubavu mtakwenda, ukibahatika ukapata msalaba hamtafika. Lakini naamini Dr. Mwazi na Bi Jenitha, ninyi mmepata ubavu kwa ubavu. Huo ni mfupa kwa mfupa. Alisema Tobiti, kitabu cha Tobiti sura ya 6, akasema, Bwana, huyu uliyenipa naomba nipate kuzeeka kuona maisha yangu pamoja na yeye. Sikumtoa kwa tamaa. Hebu angalia, kuna upendo wa tamaa wa mwili, kuna upendo wa ulimi, kuna upendo wa hela, kuna upendo wa ofisi, kuna upendo wa kazi unayofanya, kuna upendo ni mtoto wa nani. Huo naona ni upendo, upendo wa mwili wa dini. Lakini upendo wa rohoni ni ule unaounganishwa na Kristo. Sio upendo wa vitu, ni upendo wa kwamba connection unaisikia. Mwanangu Jenitha, huyu anaitwa nani aliye mbele yako?
Anaitwa Geofrey Mwazi Butoto.
Kutoka moyoni unalizia hawe mume wako wa ndoa?
Ndiyo, nalizia kutoka moyoni.
Makofi wana wa Mungu, tumshangilie.
Kama kuna mtu yoyote yule anayesema Jenitha nilishaenda kwa mzee Manuel nikatoa mahari, asifunge ndoa na bwana Mwazi dakta, ni mke wangu, nina sababu za msingi A B C D. Sasa kama yumo mtu anasema mimi Jenitha asifunge ndoa, na ndio maana nikatoa shera ili uone iliyomfurika uso. Na hesabu 3. 1, 2, 3.
Makofi na vigelegele.
Hapa.
Twende, twende, twende.
Yesu anaweza. Ale Yesu anaweza.
Twende sasa.
Yesu anaponya.
Vigelegele.
Ale Yesu afungua.
Kula ngoma. Wewe cheza. Vigelegele. Wazazi wanapongezana. Mashangazi wananyanyuka. Nyanyukeni mwashangilie. Wanakwenda kufunga ndoa. Hakuna pingamizi tena.
Ale Yesu yuko wapi?
Ale Yesu yuko wapi? Ale Yesu yuko wapi? Yesu yuko wapi?
Leo hii ningependa kujua umekuja na kitu gani cha kudhibitisha kwamba huyu uko tayari leo hii hawe mke wako, umeleta nini? Makofi wana wa Mungu.
Tushangilie, tushangilie pete hizo. Ongeza makofi mengi kabisa. Unaziona ni pete za ndoa hizo, ziko katika mikono ya mtume wa Mungu aliye hai Daktari Wilbard Mpapi.
Sema mimi
Mimi
Geoffrey Mwazi Cleophas Butoto, leo hii mbele ya mashahidi wa Mungu hawa
Geoffrey Muhazi Cleophas Butoto, leo hii mbele ya mashahidi wa Mungu hawa
waliokaa waumini wa kanisa
waliokaa katika ukumbi wa kanisani
wanaoshuhudia kitu,
wanaoshuhudia hii kitu, natamka
natamka kwamba Jenita naenda kumvalisha pete,
kwamba Jenita nani anakuvalisha pete, ninayekwenda kumvalisha pete namtambulisha
ninaenda kumvalisha pete, namtambulisha tangu siku ya leo
tangu siku ya leo
taratibu awe mke wangu wa ndoa.
awe mke wangu wa ndoa.
Kama kuna mtu nilikuwa na namba yake ya simu
Kama kuna mtu mlikuwa na namba yake ya simu
au yeye ana namba yangu,
au yeye ana namba yangu, aifute, na mimi naifuta, nabaki na Jenita tu, na yeye ndiye mke wangu wa ndoa kupitia madhabahu hii, na ndiye mke wangu halali.
aifute, na mimi naifuta, nabaki na Jenita tu, na yeye ndiye mke wangu wa ndoa, kupitia madhabahu hii, na ndiye mke wangu halali, Ee Mungu nisaidie.
Mungu nisaidie.
Makofi na vigelegele.
Sema mimi Jenita
Mi Jenita Emmanuel
Emmanuel Hosea nakiri kwa akili yangu timamu
Hosea nakiri kwa akili yangu timamu kwamba
kwamba nakubali kuolewa kuwa mke halali wa ndoa wa Mr.
nakubali kuolewa kuwa mke halali wa ndoa wa Mr.
Geoffrey Butoto na wengine wote kuwaacha, na mimi niwe mke mwenye hekima.
Geoffrey Butoto na wengine wote kuwaacha, na mimi niwe mke mwenye hekima.
Ee Mungu nisaidie.
Ee Mungu nisaidie.
Makofi na vigelegele. Wewe, wewe, wazazi simameni mwashangilie. Simama, simama, simama. Simama mshangilie. Ongeza makofi na vigelegele basi. Deal done. Tayari sasa ndoa imefungwa kati ya Geoffrey na Jenita. Angalia kwenye skrini wenyewe, nakwambia wameweka pete zao pale. Nisikie vigelegele kwa mbali.
Kamata wanangu. Mungu awabariki na kuwalinda, na tangu leo katika madhabahu hii, hii ni ndoa takatifu na inakubalika kwa jina la Yesu. Hongera Dr. Mwazi, hongera mwanangu Jenita. Makofi mazuri.
Makofi na vigelegele sana, makofi mengi sana. Piga makofi na vigelegele. Tuwapigie makofi viongozi wanaenda kuwapongeza. Sasa wazazi watasimama, wazazi watanyanyuka na kwenda kuwapongeza. Wazazi watanyanyuka. Karibuni wazazi, tupange mstari. Wahudumu tuwasaidie wazazi kupanga mstari. Tuwasaidie wahudumu, tuwapange wazazi vizuri, tuwaonyeshe wapange mstari kwa ajili ya kuwapongeza maharusi. Mstari wanapongeza, wanakwenda wanapongeza mstari mmoja mmoja. Tuwapange vizuri mstari.
Tuwashangilie, tuwashangilie, tunawapongeza maharusi wanaenda. Tuwapongeze, tuwapongeze, tuwapongeze.
Yesu ameniinua, Yesu ameniinua, Yesu ameniinua, Yesu ameniinua, Yesu ameniinua, Yesu ameniinua.
Zamu yangu umenikumbuka na mimi, mbona siamini, nitakulipa nini? Leo zamu yangu umenikumbuka na mimi, mbona siamini, nitakulipa nini? Asante Baba, asante Baba, asante Baba, ninakushukuru Baba. Asante Baba, asante Baba, asante Baba, ninakushukuru Baba. Baba, ninachojua wakati wako ni sahihi, hivyo nitasubiria wakati wangu, wala sitolialia kwa ndugu na majirani, ila ninachojua unaniona. Nitakushukuru kama nikipata leo.
Ni kwa neema hivi nilivyo.
Mungu wangu, wewe baba yangu, uliyenijua toka mwanzoni, ukaniweka hapa duniani kwa neema yako baba yangu. Leo nimejua mimi kwamba kuishi kwangu mimi ni neema.
Inanibidi nishukuru matendo yako Yesu, umetenda mengi kwangu, siwezi kuyahesabu. Inanibidi kushukuru matendo yako Yesu, umetenda mengi kwangu, siwezi kuyahesabu. Umetenda mengi kwangu, makubwa ya ajabu, hayahesabiki. Asante Yesu.
Yesu wangu, umenipendelea, umenipendelea, umenipendelea. Sikustahili hivi vyote, sijalipia chochote, ila Yesu wangu umenipendelea. Kwa gharama kubwa Bwana umenipendelea. Sikustahili hivi vyote, sijalipia chochote, ila Yesu wangu umenipendelea. Nilipokuwa chini, Bwana hukuniacha. Nilipochoka, ulinishika mkono. Uligharamikia maisha yangu nisiyestahili. E Yesu wangu, umenipendelea. Nikulipe nini? Nikulipe nini? Sikustahili vyovyote, sija